Asante. Awali ya yote, kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema na neema ambazo tumepata. Pili, napenda kusema kwamba tuko tayari katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Namungo saa 1 usiku. Tumejiandaa vikutosha, tumefanya mazoezi ya kutosha, tumepata wakati wa kupumzika mwafaka zaidi kuliko mechi zile zingine. Naamini kesho tutakuwa na siku nzuri kazini. Nikaribishe ndugu zangu wa Namungo ambao pia tuna historia kubwa sana na wao. Naamini kesho katika mchezo wetu tutapambana kutafuta kile sisi ambacho tunaamini tunakihitaji ambacho ni point 3. Asante sana kwa maswali. Nikianza na swali la kwanza, namshukuru Mungu kwamba hatuna mtu yote ambaye tutamkosa. Pili, pia namshukuru Mungu manake waliokuwa na majeruhi wote wamerudi na saizi kidogo pia kikosi kimeimarika zaidi kuliko hata ilivyokuwa kwa mechi ile nyingine. Swali la pili linahusu vile tunavyoendelea. Kikweli tumecheza mechi tatu, mechi nne hapa tukishinda, na yote imekuwa ni kwa sababu ya matayarisho mazuri. Nashukuru wachezaji wangu manake kila mara wanatekeleza mambo ambayo tumeambizana kwenda kufanya uwanjani pale. Na mechi ya Namungo haitakuwa tofauti, manake azma yetu ni ile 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 ile, kutafuta kitu katika kila mechi. Nia yetu kubwa ni kuvuna point 3. So tumeona wakicheza, tunawaheshimu, lakini wana mapungufu mahali fulani na wana uzuri mzuri mahali fulani. Yale mazuri yao tutakabiliana na yao, na yale mapungufu yao tutatafuta jinsi ya kuyatumia ili kuebuka na matokeo ambayo tunatafuta. Swali la mwisho lahusu mabadiliko. Kila mechi inapishana, kila timu ina udhaifu wake na ubora wake. So saa zingine tunaangalia mapungufu ya timu iko wapi, tuangalie tukifanya mabadiliko, je, yatatusaidia? Walakini nikisisitiza ni kwamba wachezaji wetu ambao tunawaweka nje wana busara kubwa sana, wana concentrate, wanaangalia mechi, wanaangalia shortcomings mali ziko. So mtu akiingia uwanjani inakuwa ni rahisi kwake kutekeleza jambo kutokea nje.
Awali ya yote napenda kushukuru Mungu, bado tupo Dodoma. Naweza nikasema kwamba wachezaji wenzangu wana morali kupitia mechi ya kesho, kwa sababu ni mechi muhimu yaweza kutufanya sisi tukaendelea kupambana, kuendelea kubaki nafasi nzuri.
Asante. Hayo ni ya kwa upande wa Mtibwa Sugar na kwa wakati
Naweza nikasema mechi ile na Tanzania Prison tulianza chini kwa sababu lazima umuone kwanza mpinzani wako kajaje. Na sisi tulianza kwanza kwa kumsoma Prison, na baadaye mwalimu akatuita akatuelekeza jinsi ya kufanya, na baadaye tukafanya kama maelekezo ya mwalimu alivyosema.